Na mmegundua nini?
Nakushukuru, very intelligent question, lakini na mimi nitalijibu kadri ninavyoweza. Tayari tumefanya kazi, kuna mamlaka za reporting. Nikisema hapa nitakuwa na preempt, lakini kwa juu kabisa, kwa sababu mimi hiyo ripoti sijakabidhiwa, mimi nilipewa portion yangu, lakini generally kabisa, samahani kukuambia generally, mimi ni scholar pia. Nakupa a general comment. Ni ya Francis Luziga, ni kwamba kuna masuala ya uhalifu uliojificha katika mifumo mbalimbali au katika desturi na matendo mbalimbali, ikiwa pamoja na uhalifu wa kawaida.
Ndio.
Kwa mfano, last time niliulizwa na kwenye kipindi cha kipima joto nani ITV kwamba kwa nini serikali imempiga risasi Tundu Lissu.
Ndio, sawa.
Sasa ukiangalia risasi zilizopotea pale mbona ni nyingi sana, na kama serikali yenyewe ndio inayolinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini iondoe uhai wa huyu? Takwambia leo pointi nzito sana Bwana Lampat.
Ndio.
Kwa nini iondoe uhai? Na kama ingetaka kumpiga risasi, kwa nini isitafute sniper mmoja ikatumia risasi moja badala ya kutumia kodi ya wananchi nyingi kiasi hicho? Risasi 30 na ngapi huko. Kwa hiyo ule ulikuwa ni uhalifu wa kawaida kama uhalifu mwingine. Hatua, kwani wa maadui wa Tundu Lissu wanajulikana? Hawajulikani. Na serikali haina uadui na huyo mtu. Hiyo ni, lakini moja. Kwa nini hiyo moja?
Lakini kuna tofauti kati ya serikali na watawala, lakini hapo ndugu Lugiza.
Hiyo ni kweli. Ngoja Luziga, ngoja nikusaidie.
Luziga, Kwa sababu serikali ni kitu kingine, watawala ni kitu kingine.
Ni kweli kabisa.
Inawezekana kukawa kuna mtawala pengine hana nia njema na kiongozi pengine kama Lissu kama ulivyotoa mfano, na akatumia vyombo vya serikali kumdhuru na kadhalika.
Hiyo
Inawezekana pengine.
sijaiona kwenye karatasi, kwenye vitabu vya sheria, kanuni na taratibu.
Mimi sisemi ndivyo ilivyo.
Hayo yatakuwa ni mambo binafsi ya mtu na mtu. Mambo binafsi ya mtu na mtu, lakini sio serikali. Nadhani una utumishi ambao kidogo ni mkubwa, unaweza uka review ukaona. Sasa ngoja nikusaidie sasa, leo utanielewa vizuri. Labda na Lampat. Sijui kama ulikuwa unacheza mpira kweli zamani wewe. Sasa ninawaambieni maneno mazito kidogo, na wananchi naomba wanielewe.
Asikiliza.
Kama serikali ndio inahusika na masuala haya ya utekaji au mauaji, kwa nini basi mpaka leo miaka tunaenda 30 haijawahi kunyonga mhalifu yoyote? If that's the logic kwamba ikuteke ikuue. Tuna kitu sasa hivi tuna kinaitwa de facto moratorium. People, watu wapo kwenye orodha ya kunyongwa, bado sheria zetu zinatoa hukumu ya kifo, lakini hakuna mtu aliyenyongwa awamu ya pili, ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano, awamu ya sita. Ninaomba niseme wazi, kama yupo wa kunipinga aseme. Hayupo mtu aliyenyongwa mpaka sasa. Sasa kwa nini imteke raia wake imuue? Wakati ipo inaweza tu ikatafuta kesi zake ikamtengenezea mazingira hayo, labda kama ipo utaratibu huo. Kwa nini imuue raia wake? Na wao viapo vyao viongozi ni kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini Luziga, sidhani kama ni mfano unaoweza ukawa unafanana moja kwa moja, kwa maana ya jambo la kuonekana hadharani kwamba mtu huyu kesi imekwenda mpaka amekutwa na hatia kwa kusingiziwa, labda kama unavyosema, labda ingetengenezwa mazingira mpaka kunyongwa na kuchukua tu hatua
Na kunyichukua juu juu.
ya kumchukua mtu juu juu. Nadhani ni mazingira yanayoweza kutofautiana sana.
Inakuja kwenye hiyo point ni kwamba huyu tayari ni mhalifu na amekiri ameua, ushahidi umethibitisha ameua. Huyu labda ni individual issues. Kwa nini serikali ihusike? That's my logic. Kama kweli yenyewe ndio inafanya hivyo.
Sasa lakini Luziga, kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, mkijiuliza hivyo tayari mtaweza kweli kuchunguza?
Point kubwa ya kwanza nilikueleza na kupa general comment. Nikakueleza kwamba Kuna vitu mbalimbali ambavyo vipo katika hilo. Sisi uchunguzi wetu hauna shaka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kauli hiyo tayari shaka inaibuka, Luziga, kwamba nyinyi wenyewe tu mnajiuliza kwamba ni jambo lisilowezekana.
Na kueleza Bwana Lampat. Hatuna hivyo, na nimeogopa kusema kuchelea kwa sababu yani hata wengine hawajarudi. Yani kutoka kwenye huo uchunguzi ule sio siku 6, sio siku 7.
Nataka kwamba baada ya ripoti kutoka mambo yote yatakuwa yamewekwa wazi.
Mtuite sasa, kwanza patakuwa na press release.
Okay.
Baada ya press release sasa ikimpendeza sasa Mheshimiwa Rais ama mwenyekiti ama waziri mkuu atakaye kuwa delegated na hiyo kitu, ikishatoka press release sasa mtu mniite hapa sasa
Ndio utaweza kuelezea kila kitu kwa
Sawa.
nije kwa sababu sasa zile timu zote zitakuwa ripoti imetoka moja.
uwazi kabisa. Moja.
Lakini generally nilivyosema kwamba kuna uhalifu kama uhalifu wa mtu binafsi,
Sawa.
Wa mtu binafsi. Kwa maana labda kama sinakuelewa vizuri kwamba inaonekana kwamba huu uhalifu wa watu binafsi ndio unaopelekea kuonekana kwamba unahusishwa na serikali.
Lakini sasa
Ila nyinyi mkichunguza mnakuta ni uhalifu wa mtu binafsi.
hiyo ni general comment nasema.
Ni general comment sasa.
Sasa nakuja kwa mfano, ukimchukua yule mtu wa Chemba, watu 11, kaburi zote zimekuwa recovered, 11, mganga.
Yule mganga.
Unasemaje hapo? Mtu huyu kaua watu 11 pamoja na mtoto wake. Kuna mwingine yuko, sijui nitakuwa na haribu maeneo ya Singida, sintataja. Yeye alikuwa na biashara ya viungo vya binadamu. Naye katika kutafuta fedha mpaka na watoto wake wawili wachanga, kapeleka huko Mererani. Hilo utalisemaje? Mimi nifikiri hoja
Sasa ndio.
Niulize mfano, labda mfano wa kipindi.
ya msingi.